Leo hii nakufahamisha juu ya msitu uliotajwa kuwa hatari zaidi duniani. Pengine unaweza kujiuliza, ulikuwa na wanyama wakali ama uwepo wa nyoka hatari wenye sumu kali? La hasha. Waliofanya msitu huu kuwa hatari ni binadamu wenyewe. Usistaajabu sana, twende sote. Huu ni msitu wa Sambisa unaopatikana katika jimbo la Borno, kaskazini mwa Nigeria. Msitu huu umekuwa eneo la magaidi wa kundi la kigaidi la Boko Haram. Kundi hili la kigaidi lilianzisha vita kali na serikali ya Nigeria, huku likitaka aina yao ya sheria za kidini pamoja na serikali za kidini kufuatwa nchini humo. Inaelezwa kuwa hapo awali msitu huu ulikuwa eneo ambalo lilikuwa likiwavutia sana watalii kutoka ndani na nje ya nchi. Serikali ya kikoloni ya Uingereza wakati huo kupitia gazeti lake mwaka 1958 liliutaja msitu wa Sambisa kama eneo la hifadhi na kulifanya moja ya eneo la hifadhi ambalo serikali ya kikoloni iliachia taifa la Nigeria. Na ilipofika mwaka 1977 msitu huu ulitajwa tena katika gazeti hilo kama eneo la hifadhi ya taifa kutokana na kuwepo kwa wanyama kipekee na pia kama njia ya kutengeneza fedha kupitia watalii mbalimbali. Kwa miaka mingi msitu huu umekuwa maskani ya wanyama mbalimbali kama vile tembo, chui, simba, fisi, sokwe, nyani na wanyama mbalimbali, ikiwemo pia aina zaidi ya 62 ya ndege. Hivi ni vichache tu kati ya mengi kutoka katika msitu huu. Lakini baadaye hadithi ilibadilika. Hifadhi hii ya kipekee ilikufa, wanyama waliondoka, na kilichobakia pekee katika eneo lenye ukijani wa kutosha ni vikosi vya wanajeshi wa Nigeria wakipambana na magaidi wasiokuwa na huruma wa Boko Haram. Eneo hili lilibadilika kutoka kuwa hifadhi iliyokuwa ikiwafanya wanyama waishi raha mustarehe kabisa hadi kuwa eneo la mauaji pamoja na utekaji wa binadamu. Inaelezwa kuwa safari ya wanamgambo wa Boko Haram katika msitu huu ilianza karibu miaka 5 iliyopita wakati walipoondolewa na vikosi vya jeshi la Nigeria katika mji wa Maiduguri. Baada ya kuona wamekosa eneo jingine wanaloweza kufanya mashambulio yao ya kinyama, waliamua kuuvamia msitu huu ambapo waliwaua walinzi wa hifadhi hii na wafanyakazi wengine waliamua kukimbia kuokoa maisha yao. Baada ya kufanikiwa kuliteka eneo hili, magaidi hawa walitengeneza kambi mbalimbali pamoja na kutengeneza makao makuu ya Boko Haram huko huko yaliyofahamika kama Camp Zero, yaani Camp Zero. Inaelezwa kuwa katika kambi hizi ndipo mipango ya kikatili ya uvamizi ilifanyika, ikihusisha kuvamia miji mbalimbali na vijiji kwa lengo la kuua, kuiba pamoja na kuwateka wanawake na watoto kwa ajili ya kuwabaka, kuwaoa kwa lazima pamoja na kuwafanya watumwa wa ngono. Wengi wetu tumekuwa tukisikia juu ya matukio ya kujitoa mhanga ambao mara nyingi hufanywa na watoto wadogo. Hawa wote ndio wale ambao hutekwa na kupewa mafunzo kwa ajili ya matukio hayo. Taarifa zinasema kuwa vikosi vya jeshi la Nigeria katika makabiliano na magaidi hawa wa Boko Haram mwanzoni mwa mwaka 2018 walifanikiwa kuwaondosha magaidi hao katika msitu huu. Kwa habari za kipekee katika dunia, usiache kuwa karibu na channel hii kwa kubonyeza subscribe pamoja na notification button, yani alama ya kengele, ili tuzidi kuwa pamoja katika video zinazofuata.